Afrika inashinda ila haichezi vizuri.
70 vipi?
Nilikuwa naangalia ya okay.
Katika maeneo gani ambayo hachezi vizuri?
Kama umeangalia mpira na kama umepata matokeo kama wameshinda goli moja, kipindi cha kwanza ulikuwa ukiangalia is a very bored match, very bored. Mechi mbovu mbovu mbovu. Kipindi cha kwanza. Kuna muda kama umuone Pacome kiwanjani anacheza, Dar es Salaam Young Africa is a very poor team.
Hawa wengine wanafanya nini sasa?
Ndio nimekwambia kwamba sajili nyingi za Dar es Salaam Young Africa zimefeli.
Kamtande aseme au
Hawa mashabiki leo wanaofurahia timu ikitoa sare utawasikia hapa wanaweza kukimbiza viongozi.
Wanainanga.
Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuwa upande wao, kwa sababu wao ukienda nao kwenye upepo, kuna muda hoja wanaambia tena, watukana tena sema wanataka watupangie vya kusema.
sasa wameshinda. Ndio hiyo taarifa na kuna nayo. Prince Dube ndio ameweka chuma. Msikie Ali Kamwe akiwa anazungumza hapa, afisa habari kwa upande wa kikosi cha Young Africans.
Coastal Union watapata alama moja, lakini sivyo bahati, wameondoka kichwa chini miguu juu hapa.
Coast ni wanaume, wamecheza mpira mzuri, wamecheza mpira mzuri sana, na ambacho Coast nawapongeza leo, hawakujiangusha hapo kwa kucheza mpira. Sio timu ambayo ilikuja hapa kwa kutafuta sare, ilikuja kutafuta ushindi. Ndio maana walipambana, hawakuwa na muda wa kupoteza, wakawa wanainuka wanapambana kutafuta ushindi. Bahati mbaya tu technical bench yetu ilisoma vizuri mchezo, tufanya ile sub ya kucheza double striker ikaweza kusaidia Prince Dube akawa huru na akaweza kuwadhuru Coast hapa.
Zungumzia ubora wa Prince Dube, kuna watu walikuwa wanambeza.
Sisi tunafahamu quality ya Dube, na sio sisi tu, kila Mtanzania anafahamu Dube. Sio kwamba katoka mahala ambako hakujulikani, ametoka timu inaitwa Azam, kila mmoja anajua quality yake, na alivyokuja Yanga msimu wa kwanza, msimu wa pili, tunajua Dube anafanya nini na anaweza kufanya nini anapokuwa kwenye ubora wake. Kwa fundisho kama Yanga Afrika, mashabiki wetu katika nyakati ngumu, Dube tumevuka naye na leo anatupa furaha sasa, sababu sisi tulimvumilia yeye katika nyakati ngumu na leo katika nyakati ngumu kwenye pitch ametugea furaha sisi. Nafasi ya pili sio nafasi ya Yanga. Yanga haiwezi kukaa hapa ikasema kwamba nafasi ya pili ndiyo mahala pake. Kuna mahala tunakwenda. Inshallah Mungu atujalie kheri, tuendelee kupambana, tutafika mahala ambako Yanga inatakiwa ikae.
Bwana Ali Kamwe amezungumza hapo kuhusiana na ushindi ambao umeupata dhidi ya kikosi cha Coastal Union, lakini baada ya mechi hiyo pia kuweza kumalizika, Engineer Hersi, president wa kikosi cha Young Africans, alizungumza pia akitoa tano kwa mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wanashangilia muda wote mpaka mechi inakwenda kutamatika, hawakujali situation ya mchezo ilivyokuwa inakwenda, mambo magumu mpaka baadaye ngoma inakwenda kumalizika, Young Africans na ushindi wanaondoka.
Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans huyo Engineer Hersi Said akiwa hapa Jamhuri Dodoma baada ya timu yake kupata ushindi dakika za jioni kabisa na Young Africans kuibuka na bao 1-0 kunako dimba hili la Jamhuri mkoani Dodoma. Huu ni ushindi ambao ni wa kihistoria ambao wameupata timu ya Yanga, na huyo ni rais wa Young Africans Engineer Hersi akiwa ana enjoy na mashabiki wa Young Africans. Huu ni upendo ambao ni upendo wa agape ambao anao rais wa Young Africans Engineer Hersi. Kama unavyoona ni ngumu sana kuona kiongozi wa mchezo akienjoy na mashabiki. Ndivyo ambavyo rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi akiwa na mashabiki hapa Jamhuri mkoani Dodoma. Kama unavyoona anawapa mkono mashabiki wote wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa kunako viwanja hivi vya Jamhuri. Rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said akiwa anawapongeza mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa kile ambacho kimetokea hapa kunako dimba hili la Jamhuri mkoani Dodoma. Ushindi wa Dar es Salaam Young Africans ni ushindi muhimu na wanapata alama tatu ambazo kama unavyoona kunako dimba hili la Jamhuri mkoani Dodoma, mashabiki hao wakiwa wanaenjoy. Rais wa klabu ya
Bwana, ripoti ya mzee wa mida Geoffrey Nyanto kutoka Dodoma pale baada ya mchezo huo kuweza kutamatika.
Yeah. Yeah.
Sawa, utawaambia nini wananchi jamani?
Yeah.
Eh?
Unajua Sizia, kwenye mchezo wa mpira wa miguu ukiwa unashinda hata madhaifu yako watu hawawezi kuyaongelea. Yanga inashinda ila haichezi vizuri. Yaani inapata matokeo ila haichezi vizuri.
Anacheza vizuri, tumekubaliana anashinda.
Na yeah, of course unajua kuna muda tunakuwa sisi kama wachambuzi wa football tunataka tuwaambie watu ukweli.
Makosa
Kabisa.
Kwa sababu kuna muda hawa mashabiki leo wanaofurahia timu ikitoa sare utawasikia hapa wanaweza kukimbiza viongozi.
ya Yanga ya
Wanainanga.
Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuwa upande wao, kwa sababu wao ukienda nao kwenye upepo, kuna muda hoja wanaambia tena, watukana tena sema wanataka watupangie vya kusema.
sasa wameshinda.
Ni hivi, Dar es Salaam Young Africa inashinda ila haichezi vizuri.
Sasa wananchi wameshinda zaidi 70 vipi?
Nilikuwa naangalia ya okay.
Katika maeneo gani ambayo hachezi vizuri?
Kama umeangalia mpira na kama umepata matokeo kama wameshinda goli moja, kipindi cha kwanza ulikuwa ukiangalia is a very bored match, very bored.
Mechi mbovu mbovu mbovu. Kipindi cha kwanza.
Unajua mimi
Kwanza pasi tatu tano zikipigwa mpira uko nje.
Timu inashinda unasema mechi mbovu kaka.
You see? Alafu nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam Yanga Afrika inacheza, lakini pia kuna mazingira ukiyaona, kuna baadhi ya wachezaji wao walisajiliwa kwa hype kubwa, lakini very average player.
Lakini unajua hii ni ligi, kama ni ligi haimaanishi mechi zote utacheza kwenye kiwango ambacho Saidi
Ndio na
Kipo sawa
Sabini unakitaka wewe.
ndio.
au kipo sawa?
Hii ni ligi, ligi ni marathon.
Yanga wamecheza na FAR Rabat, sawa?
Ndio, ndio.
Zanzibar.
Ndio.
We are very appreciate, walicheza vizuri sana. Yanga wakaenda kucheza, naomba unisikilize.
Unaona sasa? Ndio ni mfano huo.
Yanga wakaenda kucheza na JS Kabylie Algeria.
Uzuri mifano naitoa mwenyewe.
Ndio, sasa naomba sasa hapo nitarejea mchezo wa jana.
Ndio.
Wakacheza vizuri sana, wakapata alama moja. Mchezo wa jana kama umeangalia na mchezo na Fountain Gate, Yanga alicheza very poor na akapata matokeo.
Lakini mechi nyingine zile vizuri.
Na ile mechi mpaka ikapelekea referee
Unajua sisi mimi namuelewa. Akisema amecheza vibaya Yanga, alitarajia Yanga wacheze vizuri zaidi ya Coastal Union. Sio Coastal Union wamecheza vizuri kuwazuia Yanga.
ya kuliko Yanga. Yeah.
Yeah, kwa nini si appreciate kwamba Coastal Union amecheza vizuri?
Na ndio maana nakwambia hivi, umeona kama mechi ya jana, sawa?
Unajua no.
Kuna muda mechi nyingi za Yanga, Dar es Salaam Afrika huwa zinaamuliwa na Pacome Peodoh Zuzu, quality ya kwake. Sawa? Ukiangalia jana kuna pasi alipiga mbili. Kuna moja alipiga akampiga mtu between the feet. Dumbia alipiga ule mpira, yani shuti kama la rugby kama uliona.
Yeah, akapiga juu.
Sasa umekwenda kurudia kaka tena.
Akapiga juu. Alafu inakuja pasi nyingine ya goli, anaipiga Pacome kwenda kwa Abuya, anapiga cross, Dube anafunga. Si ndio?
Yeah, perfect kabisa.
Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza kuiona ni inategemea Pacome aibebe kwenye mabega ndio iweze kupata matokeo.
Kwa hiyo
Sawa, ndio maana nakwambia kwamba ni timu ambayo inategemea individual brilliance mara nyingi kuliko as a team. Huo ni ukweli ambao uko wazi kabisa.
Saidi Sabini, unataka kusema klabu ya Yanga inamtegemea sana Pacome ili
Inategemea individual brilliance ya Pacome Peodoh Zuzu kiwanjani. Na kuna muda kama umuone Pacome kiwanjani anacheza, Dar es Salaam Africa is a very poor team.
sasa na hao wengine hao wengine wanafanya nini sasa?
Ndio nimekwambia kwamba sajili nyingi za Dar es Salaam Young Africa zimefeli.
Kaka Mtande aseme hao wengine wanafanya nini? Swali la maji.
Wengine wanafanya nini?
Yaani sajili za Yanga zimefeli nyingi.
Sisi unajua kwenye soka kuna kitu kinaitwa game plan ya mwalimu ambayo anaiandaa kabla ya mchezo. So nikijaribu kurejea kwenye mchezo wa Coast kwa swali la yule kusema kwamba wanamtegemea Pacome, naweza nikasema ndio, naweza nikasema hapana, kwa sababu game plan ya Coast iliwafaidisha. Unajua, mimi nafikiri Coast walirejea kwenye mchezo wa KMC, wakarejea kwenye mchezo wa Mtibwa na wakaangalia mechi mbili ambazo Young Africans amecheza dhidi ya FAR Rabat na wale JS Kabylie. Ukiwaangalia Coast wakiwa hawana mpira, walikuwa wanakaba kwenye shape ya 4 ya wawili, wanne, wanne, na kuna muda walikuwa wanabadilika, unaona anakaba mmoja, watano, wanne. So faida yao walitaka kujaza idadi kubwa ya viungo, kwamba kuwazuia viungo wa Young Africans wasipite, na walifanikiwa. Kwa sababu gani? Dumbia ni mchezaji ambaye anahitaji space, anahitaji muda kufanya maamuzi, kwa sababu yeye ni karakta yake ni kupiga pasi. Ukija kwa Duke Abuya ni vile vile, ni mchezaji ambaye anahitaji space, anahitaji muda kupiga pasi, unaona. Kwa hiyo waliweza kuwa limit, kuwafanya wacheze mbele ya viungo wa Coast, sio nyuma kwenye zile pocket, mbele ya viungo wa Coast. Kwa ni ngumu wao watu wawili kupita, so wakaenda kuwafunga Young Africans pembeni. Pacome alikuwa anatokea pembeni, alizuiliwa kupita na ndio maana unaona kama alikuwa hana performance nzuri. Celestine Ecua ni mchezaji ambaye anahitaji space, time, alizuiliwa. Ukirejea mchezo wa Mtibwa, Celestine Ecua alipata goli, pembeni alikeba. Unaona kile kitu hawakumpa, maana yake wali Young Africans kumbe ukiwa limit wana wachezaji ambao wanaweza kukutana pembeni kutuadhibu, waliwazuia. So unaona mchezo nilivyokuwa nauangalia kwa kipindi cha kwanza, nilikuwa sioni Young Africans wanapatia goli wapi, kwa sababu zile silaha zao mama walizuia. Kipindi cha pili ni vile vile, unausifu ubora wa mwalimu kwamba kuangalia kwamba inabidi sasa nibadilishe wachezaji. Kama uliangalia mwalimu aliswitch, kuna kitu kilitokea kwamba Kouma alishushwa chini pale kwenye build up, walikuwa watatu, kwamba center back alikuwa Jobu I think na Kouma, alafu Duke Abuya akasogezwa mbele, maana yake wakaenda kuongeza idadi kubwa. Na ukiangalia ile move jinsi ambavyo ilitokea, walipush kweli kupata goli. Kwa hiyo shida ya Young Africans kwamba wakikutana na timu ambayo inakaba kwenye middle block na low block, ambao wako makini sana kukaba, hawahitaji kuruhusu space. Young Africans ina struggle sana kupata matokeo.
Mimi niliangalia, unajua mimi huwa na concentrate sana pia na takwimu. Ukiangalia takwimu za mechi ya Young African dhidi ya Fountain Gate, walitengeneza nafasi mbili, chance created mbili, si ndio eh? Lakini shot on target zikawa mbili, ndizo ambazo waliziconvert. Ukiangalia mechi ya jana, Young Africans ilitengeneza nafasi 8, Kwa hiyo kutoka kwenye kutengeneza nafasi mbili mpaka kwenye kutengeneza nafasi nane, tayari timu imefanyaje? Imecheza vizuri. Lakini pia walipiga shot on target tano, kutoka kupiga shot on target mbili kwenda kupiga shot on target tano, manake tayari wameadvance kutoka kwenye mechi ambayo imefanyaje, imepita. Kikubwa tusiwazungumzie pia Young Africans kwa sababu Young Africans hawajacheza peke yao, si ndio?
Wamecheza.
Young Africans wamecheza na Coastal Union.
Yeah.
Mohamed Muya lazima tumsifu namna ambavyo aliweza kukabili ile pressure ya timu kubwa, lakini pia lazima pia mimi ni wasifu Young Africans.
Kabisa.
Kuna kitu kwenye game naita endurance, namna ya wachezaji wanaweza kuvumilia hali yoyote mpaka dakika 90 ziishe.
Ishe.
Huwa tunaita haiishi mpaka iishe, sijui unanielewa eh? Haiishi mpaka iishe ndiyo ambayo imepelekea ama ndiyo ambayo imesababisha.
Yeah.
Kuna muda timu kubwa hazikuhitaji wewe ucheze vizuri namna gani, na kuhitaji moment chache ili ziweze kubadilisha matokeo kati ya wewe na mdogo. Ukiangalia jana Young Africans wamefanya hivyo, na mabingwa wote kuna kipindi lazima awe afanye vitu kama hivyo, yani anaweza asicheze vizuri lakini anaweza akashinda vile vile.
Ila sawa, Lugano tumalize.
Unajua watu wengi wanazungumzia Yanga, Simba hawachezi vizuri, huwa wanakuwa wanazisahau hizi timu, wanajiandaa kukabiliana na timu kubwa. Nimemsikia Sabini akizungumza Yanga hajacheza vizuri, Simba. Yaani kuna wakati hata mashabiki wa Simba, Simba hajacheza vizuri, wanashindwa kuwapa respect timu zingine jinsi ambao wanasoma mchezo dhidi ya timu husika. Mfano
Mimi hoja yangu ule hujanielewa. Haijacheza vizuri kwa maana ya wachezaji wengi walikuwa na performance ambayo ilikuwa under 5. Yaani kwa mfano ukiniambia Celestin Ecua unampa unamleta kwenye performance ya ngapi? Jana mtu kama nani Dombe alikuwa na performance ya ngapi?
ndo maana nasemaje,
Unamleta vipi? Wachezaji wengi walikuwa na performance very poor wa Dar es Salaam Young Africa.
watu wengi wanashindwa kuziona hizi timu nazo zinawasoma timu hizi kubwa jinsi ya kucheza nazo. Mfano ukiangalia Coastal Union, Muya anasema tulikuwa na plani ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne kukabiliana na Yanga. Umeelewa? Kwa unaheshimu mpango wa kazi wake, kwa sababu ukiangalia Yanga, Coastal Union waliwaweka viungo wengi na wakabaji kwa ajili ya kuangalia timu gani ambayo anacheza nayo. Mbele pale walimweka mshambuliaji mmoja Mabad Maulid, ambaye walitegemea akipokea mpira kwenye counter attack atakimbia na wale viungo ataingia kusaidia, na kweli kuna matukio mengi amefanya. Kwa hiyo sometime tunaposema timu fulani haijacheza vizuri, hakikisha angalia hata timu nyingine ilikuwa imejipanga vipi.
Yeah.
Tuwape credit Coastal Union walifanya vizuri katika mchezo wa jana, licha kwamba wamepoteza dakika za mwisho.
Yeah. Yeah. Sawa, hard news update.